Naam, karibu tena mtazamaji, tuko kwenye Kigoda Chako na hii leo jamii anayekikalia ana tajriba ya miaka 25 katika sekta ya utawala, uongozi na siasa. Aliteuliwa kati ya mwaka 1996 hadi 93 kama msimamizi wa ukanda wa Pwani kuhusiana na masuala ya utamaduni. Mbali na hayo, amekuwa waziri wa utalii, akawa baadaye vilevile waziri wa madini, tena kurudi tena kuwa waziri wa utalii na wanyamapori. Namzungumzia Waziri Najib Balala ambaye hii leo mbali na kuwa anakalia kiti hiki cha utalii, anakikalia wakati ambapo Kenya imezama zaidi na watu kutaja kwamba ndo mara ya kwanza kuzama zaidi chini katika sekta ya utalii kuwahi kushuhudiwa, haswa baada ya kukumbwa na virusi vya COVID-19 na kuweka masharti ya kuzuia wageni. Sasa hivi Kenya inatajwa kuingia hasara ama kushuka kwa wageni kwa kiwango cha asilimia 43 tangu COVID-19 kubisha hodi. Tunaye na tunajiunga naye moja kwa moja kutoka Ukunda, kaunti ya Kwale. Karibu sana bwana waziri. Hujambo, kukoje huko jameni? Matobosho chakula ama ni samaki wa kupaka una na mitonzi?
Wallahi, asante sana kwa kunialika kwenye kikoda hiki na pia nimefurahi kuwa leko kwenye NTV. Lakini leo tuko kwenye ufuo wa bahari wa Diani hapa, na tuko upepo ni shwari, na taban lazima tule samaki wa kupaka na matobosho lazima yapatikane.
Na mtafurahi sana kujiunga nawe. Kenya inajiunga na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya utalii kote duniani. Sijui kilele kimekuwa kipi katika sherehe hizi ukanda wa Pwani siku ya leo?
Leo ni kilele cha siku hii muhimu ya siku ya utalii duniani, na leo tunasherehekea hapa mkondo wa Pwani na hapa Diani, kwa sababu Diani ni maeneo ya utalii, na tangu uvuko huu wa COVID-19 tunaona kuwa uchumi wa utalii umeanguka, na pia sasa imeanza kurudi taratibu. Lakini pia wengi wanaokuja kujivinjari na utalii ni wa Kenya ama ni soko la hapa nyumbani. Kwa hivyo maeneo haya yameweza kunufaika, tunataka wanufaike zaidi, mahoteli mengi ifunguliwe, kwa sababu pia bado si kila mmoja ameweza kunufaika baada ya uvuko huu wa 19.
Naam, safi kabisa, na tunafurahia kujiunga nawe Mkenya. Kuna maswali mengi zaidi kuhusiana na hali ilivyo ya uchumi, haswa sekta ya utalii. Tuomba ewe Mkenya, zungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuuliza, je, una mchango gani ama pendekezo gani ambalo linafaa kuzingatiwa na serikali kuimarisha na kufufua utalii tena? Sema nasi. Je, Mkenya, una pendekezo gani la kuzingatiwa na serikali kufufua utalii nchini Kenya? At Lofty Matambo, at NTV Kenya, alama ya reli ni Kigoda Chako. Naam, bwana waziri, moja kwa moja nimetaja awali kwamba utalii ulishuka nchini Kenya tangu corona kwa asilimia 43 hadi kufikia bilioni 91.7 na Wakenya wakashtuka sana. Katika haya yote ambayo yamefanyika, inasemekana ni mwanzo wa kudidimia zaidi katika kipindi cha miaka mitano. Wewe kama waziri, hili lilikutia hofu kwamba kwa miaka mitano utalii umeshuka zaidi kuwahi kushuhudiwa?
Kwa kweli tulishuhudia utalii umeanguka 2007 kwa sababu ya siasa, halafu pia tukaendelea 2013 na 14 kwa sababu ya mambo ya ugaidi. Sisi kama Wakenya tumezoea dharuba hii ya utalii kuanguka, na kila mara tunajiinua, tunajikukuta, halafu tunasonga mbele, na kila tukisonga mbele tunasonga na idadi kubwa ya wageni ambao tunawapokea. Kwa hivyo hii ni janga ambalo limeweza kutukumba si Kenya peke yake, lakini dunia nzima. Utalii umeanguka dunia mzima. Kwa hivyo taratibu inarudi. Mwaka jana ilikuwa 80% upungufu wa wageni wa nje na pia mapato ya utalii. Kwa hivyo sasa imeanza kurudi, sasa imerudi 40%. Kwa hivyo taratibu itarudi. Na sasa tunaelekea kwenye msimu wa high season ambao tunaona sasa holidays imeanza za shule na kila kitu, so tunatarajia wageni wataanza kututembelea hapa Kenya. Na hivi karibuni Uingereza pia imetutoa kwenye red list ama alama nyekundu ya kuwa ukija Kenya lazima uende kwenye quarantine za serikali kule Uingereza. Kwa hapa hivi sasa Wageni wakija hapa hawatakikani kurudi kwenda kufanya quarantine kule kwao. Kwa hivyo tunatarajia sasa msimu huu watakuwa wageni wengi. Tangu Januari mpaka mwezi wa 8 tumepata karibu wageni 500,000. Na hapo awali wakati kabla ya COVID tumepata milioni 2 kwa mwaka mzima. Kwa hivyo tunatarajia taratibu tutaona watalii wanaanza kurudi hapa nchini.
Na vyema kabisa pale, lakini zaidi tukisalia na hapo tu katika ripoti ya hali ya uchumi ilivyo, ilizindua kwamba ama ilionyesha kwamba wageni walishuka kwa asilimia 65 wale wa kigeni kutoka milioni 2.03 hadi 593,000 pale, na wadau wengi wamelaumu kwamba wizara yako haikushauri serikali vilivyo kuhusiana na mikakati na vikwazo vilivyowekwa kuzuia wageni kujitetea labda katika mataifa ya kigeni na kadhalika. Lawama hii unaichukua kwa moyo upi?
Kwa kweli janga hili si janga la Kenya wala si janga la wizara. Hili janga limepata la uvuko 19, limekuwa duniani na wageni wanaogopa kuja, na pia serikali zao zilikuwa hawawaruhusu kusafiri kwa sababu ukisafiri lazima ufanye quarantine. Uingereza ni wiki jana tu peke yake wameondoa taarifa hii ya mambo ya quarantine. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri, waziri wa afya na sisi hapa kwenye wizara tumefanya juhudi na kushirikiana na serikali ya Uingereza kutoa Kenya kwenye alama nyekundu.
Naam.
Ndiposa sasa utaona watalii wanarudi. Sisi kama wizara tunashauri serikali, ndiposa mwaka jana serikali imeweza kupeana bilioni 2 kwa mambo ya wanyama wa pori kusaidia sekta hiyo, na bilioni 3 kwa sekta ya utalii, mambo ya mahoteli. Kwa hivyo hiyo ndio ushauri ambao nimepeana kwa wizara ama kwa serikali, na serikali imekuja kusaidia sekta hiyo.
Na bila shaka Bwana Waziri umetaja vizuri sana, manake kati ya zile bilioni 53.7 zilizotangazwa mwezi Mei, bilioni 5 zilienda katika utalii na wanyamapori. Lakini bado watu wanauliza zilitumikaje, kutumika wapi kufufua utalii? Bado wafanyikazi wengi wa mahoteli walifutwa kazi, hawajaregeshwa. Tunachukua pumziko fupi, lakini tukirudi hilo utakuwa na lijibu mtazamaji, pia utakuwa na swali lako mrushie, tunajibu. Waziri Najib Balala kwenye kigoda chako, usiende mbali.
Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today.
Today tastes like a piece of the action. And it never tasted this good.
Absa congratulates Ferdinand Omanyala on breaking the 100 meters African record at the Absa Kip Keino Classic.
Stand a chance to win 1 million Kenya shillings monthly grand prize by depositing into your personal or business account. 10 lucky winners will get to double their deposits of up to 100,000 Kenya shillings. The more you deposit, the higher your chances of winning. That's Africanacity. That's Absa.
Sunlight 2-in-1. It gives you a sensational clean and an uplifting fragrance. Sunlight 2-in-1.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
Leasing brings in a very interesting tool in the sense that you can still be able to acquire the much needed assets to run your business, and yet you don't need to own them.
We really encourage the SMEs to do their financials. No one will give you debt if you're not able to prove you have financials, you have track record of what you're doing. Passenger vehicles, you're not able to claim VAT as a company. So imagine if you have a whole array of vehicles, then it might hit you, because if I'm not able to claim VAT of, say, even 1 million.
Wanasema Waswahili, anayekalia kigoda mheshimu, lakini usiogope kumuuliza maswali, na ndio maana Wakenya wamechangamka mtandaoni. Francis Waweru anasema mnatuuliza sisi huku Mpeketoni, lakini tukiwapa mawazo faida ikiingia mtakula nyinyi. Ni Mkenya aliyekasirika huyu na hii sekta, labda waziri atakuwa anajibu. Alafu Alberto Niga anasema ni vipi hawa ndovu kuvamia na kuwaua wananchi? Maswali magumu kabisa, nitakuwa nayapatia muktadha ili Waziri Najib Balala aliyekalia kigoda jioni leo ayajibu. Lakini kabla kwenda mapumzikoni, waziri, tulikuwa tumezungumzia swala zima hili la bilioni 53.7. Wizara ya Utalii, Wanyama Pori ikapatiwa bilioni 5. Zilitumikaje? Wanasekta wanauliza kwa nini hakukufufuka kule chini mashinani, mahoteli mengi hata kule pwani uliko bado yamefungwa. Zilitumikaje hizi pesa?
Kwa kweli Lofty, 10% ya hizo bilioni 53 zimekuja kwenye sekta ya utalii, na pia bilioni 2, bilioni 1 kwanza imeenda kwenye mambo ya kulipa mishahara ya wale ambao wako kwenye conservancy rangers ambao wako mashinani, wao walipata mishahara ya mwaka mzima, na mwaka huu pia tumewaongezea mishahara ya mwaka ujao. Kwa hivyo miaka miwili tumetumia bilioni 2 tayari. Halafu tumeajiri watu 5,500 tunawaita scouts. Kwanza wanaopata mishahara ni bilioni 1 na kwa mwaka mmoja mshahara wao. Hawa watu ambao tumewaajiri wapya ni 5,500 na tayari wameajiriwa na KWS na wanalipwa kwa miaka miwili. Kwa hivyo tayari hizo ni bilioni 3. Alafu kuna bilioni 2.2 hapo awali zilikuwa ziwe bilioni 3 pia ziende kwenye mikopo ya wale wanaojenga mahoteli, kufanya ukarabati. Na hizo pesa pia zimetoka, wale walioomba hizo mikopo walipata.
Maelezo yako Bwana Waziri inaonekana wazi kwamba kipaumbele mlipatia serikali, wafanyikazi serikalini. Je, sekta binafsi ambao ndo bado wanalia?
Hapana, hapana Lofty, hii si serikali. Hawa ni wafanyakazi wa community conservancies. Walikuwa tayari wameajiri rangers, lakini kwa sababu utalii umeanguka, hawana kipaji chochote. Kwa hivyo serikali iliwalipia mishahara ya rangers wao. Hawa community rangers si wafanyakazi wa serikali, hawa ni wafanyakazi wa maeneo ya mbuga za wanyama, tunaziita conservancies.
Naam.
Pili, wanaoajiriwa ni Wakenya wapya 5,500 ambao tumewaajiri mwaka huu na mwaka huu ujao ambao this financial year ya 2021-2022 tumewaongezea miaka miwili kwa sababu watu wasiwe wazurura njiani, na wengi ni vijana. Tumewachukua 5,500 tumewaajiri wapya, si watu wa serikali.
Naam, safi kabisa. Na katika muktadha huo huo na pumzi hiyo, huyu Mkenya Alberto Niga Wangamate ameuliza ni vipi hawa ndovu kuvamia Wakenya na kuwaua nchini. Naamini baadhi ya hawa wafanyikazi walinzi 5500 labda kazi yao pia ingekuwa hiyo ya kuhakikisha kwamba ndovu wanatulia mbugani na wanyama wengine. Lakini siku mbili zilizopita pale Kaloleni kuna binti wa umri wa miaka 20 aliuawa na ndovu. Alafu wiki mbili zilizopita kule Kinango Kwale kuna afisi aliua watoto wawili, na ananikumbusha huyu Alberto baadhi ya mambo kama haya. Je, mikakati iko wapi? Wapo mmeweka hawa watu, kwa nini tushuhudie hivi visa chini ya uongozi wako Bwana Waziri?
Kwa kweli wafanyakazi ama hawa rangers ambao tumewaajiri na wale wa KWS ambao wako zamani, wote wanafanya kazi kusaidiana kuangalia kuwa hifadhi hizi zimeweza kuhifadhiwa na kuhifadhi wanyama wa pori wasidhuru wananchi wa Kenya. Lakini shida kama hizi zinapatikana, tunaita human wildlife conflict, kwa sababu hususan wakati huu wa kiangazi ambapo hakuna mvua, wanyama wengi hutoka huende mashambani na hukutana na watu.
Na ajali kama hizo zinapatikana. Na ajali zikipatikana kama hizi unaenda unaripoti na unafidiwa. Ikiwa ni kifo ni milioni 5 na ikiwa ni majeraha ni milioni 3. Kwa hivyo fidia hii unapata kama serikali, lazima ufuate mikakati ya kujaza form, lakini pia tunawahimiza Wakenya, hii hifadhi hii ya mbuga za wanyama na wanyama wa pori, hii ni turathi zetu, lazima tuilinde na tuhifadhi.
Lakini Bwana Waziri, tutasubiri kulipa fidia ama kuna mbinu ambazo zinaweza kuwekwa na kusaidia maafa yasitokee? Maana fidia sawa, lakini maisha je?
Kwa kweli tunafanya vyote. Fidia unalipwa, lakini tunafanya kazi kila siku. Hata hivi majuzi unaona wale ndovu 7 waliokwenda paka Mariakani Barracks. Wale tumewashindikiza wasiumize wananchi na hawakuumiza mtu, kwa sababu wanajua pahali ya maji, wanajua pahali ya chakula na hawakudhuru mtu yoyote. Wamevuka barabara ya Mariakani na wakenda kwa Mariakani Barracks wakapata chakula na hawakudhuru mtu yoyote. Kwa hivyo tunafanya mikakati isiwe kuna madhara yote baina ya wanyama wa pori na binadamu pia.
Naam. Kuna swali gumu ambalo naomba nikuulize, maanake liliulizwa tulipofanya taarifa hii siku kama 5 zilizopita. Ilisemekana kuna baadhi ya maafisa wa wanyamapori ambao walimpiga risasi twiga mmoja kule Tana River. Wewe kama waziri wa wanyamapori na utalii, unasemaje kuhusiana na kisa hicho kilichoshuhudiwa wazi wazi kikanaswa kwenye kamera?
Kwa kweli nidhamu yetu ama sheria yetu ni kuwa lazima tuhifadhi wanyama wa pori. Hatuwezi kutumia mabavu na nguvu kuua watu. Kuna kanuni ya kufuata na hiyo ndio nidhamu ambayo tunaifuata.
Kwa hivyo wale maafisa wamechukuliwa hatua gani, ama unaweza kumahidi Mkenya haswa Tana River kule kwamba ni hatua gani zilichukuliwa labda?
Sisi tunafanya uchunguzi na serikali kuu pia inafanya uchunguzi, na mtu yoyote akipata na hatia kanuni itachukua sheria yake na huyo mtu atatiwa mbaroni.
Naam, swafi. Nataka nikuregeshe katika uhifadhi labda na kufufua utalii, maana ndo swali ambalo Mkenya yuko nalo, na nakumbuka baada ya COVID-19 kutangazwa kushuka, pesa zikatolewa, mlibuni mpango fulani wa kwamba Wakenya wazuru mbugani, Zuru na KWS, kama sijakosea ilikuwa na kauli mbiu twende porini, na wafadhili wahisani wenu nafikiri ilikuwa ni Canon. Lakini fedha nyingi zinasemekana zilitumika na huu mpango hauonekani kuendelea. Kulikoni Bwana Waziri?
Kwa kweli hii kampeni ambayo tunaita Zuru na KWS ni tunahimiza watu waende kwenye mbuga za wanyama kwenda kuwaona wanyama ama kutembelea mbuga zetu. Na sisi tumewashajiisha wananchi kwa sababu bei za KWS sasa zimeteremka. Saa nyingine pia ikiwa ni sherehe maalum tunasema leo siku ya kina mama, kina mama wanaingia bure, au siku ya kina baba, kina baba wanaingia bure. Tunahimiza watu wathamini turathi hii ya wanyama wa pori.
Ni fedha ngapi zilitumika labda kutoka kwa serikali kufadhili mpango huu, na je, zimerudi labda kwa mapato ama ziliingia majini?
Kwa kweli PR hii inaitwa campaign PR ambayo inafanyika na KWS. Sitaweza kujua ni fedha ngapi ambazo zimefanyika kwa sababu KWS ndio wanashiriki, wanahusika na mradi huu. Lakini la muhimu ni kuwa hii kampeni inaendelea miaka zote, miaka yote, katika mwaka mzima ambao kampeni hii tunajaribu kusema kuwa Wakenya wazuru hifadhi hizi kwa sababu wataweza kuungana na sisi kwenye mambo ya kuhifadhi turathi hizi.
Aha, safi kabisa. Kabla ya kumalizia malizia, nataka tuje tuangalie swala la fidia, maana limejitokeza sana. Wakenya wanauliza mitandaoni. Wiki Kimoine anauliza mimi ni Wycliffe Chiroitich kutoka Embakasi. Hongera sana kwa kazi nzuri Najib Balala kwa kujitahidi katika ubunifu kufufua utalii. Waziri azidi kufanikisha jitihada hizo, umepatiwa kongole waziri hapo. Alafu Honorable Idris, asante, karibu Mohamed anasema sina pendekezo kwa sekta ya utalii, ila anauliza mbona wakazi wa sehemu ya Ndovuni walibomolewa na tunajibu hajaongelea hilo.
Asante sana.
Mbona mabwanyenye wengine wananchi hawabomolewi? Mbona serikali iko na double standard? Mjibu huyu Honorable Idris, bwana waziri.
Bwana Idris, nataka niseme kuwa watu waliokuwa kule Ndovuluni ni watu ambao wameingia maeneo ya mbuga za wanyama na ilikuwa ni mambo ya koti, na pia tuliwapa taarifa Zaidi ya mwaka uliopita na mwaka huu, na kila mara tunawapa taarifa, lakini yaonekana wamedinda, hawataki kutoka. Lakini kuna nidhamu inafuatwa, sheria inafuatwa, kuna kamati ya usalama kule mashinani ambayo inahusika na, kwa sababu tukija karibu na mbuga za wanyama kutakuwa na hatari ya poaching ama kuuawa kwa ndovu na faru, na ujue maeneo haya kuna ndovu wengi na kuna faru wengi.
Naam, kwa hivyo nidhamu ifuatwe, anayetakana kuondoka ondoke. Tukimaliza kabisa, unajiita tunajibu, sijui kama unahisi bado unalojibu ama ni wapi kumelemea, manake ulitangaza ukiwa kule eneo la Baringo mwezi Juni kwamba fidia shilingi bilioni 13.1 bado hazijalipwa. Hapo bado tunajibu, bwana waziri, tukimalizia, ama shida iko wapi?
Kwa kweli shida ya human wildlife conflict ama shida baina ya binadamu na wanyama wa pori hufanyika kila mara, na hatuwezi kutarajia kwa mwaka ujao itafanyika kwa pesa ngapi inahitajika. Kwa hivyo kila mara tunapea pendekezi kwenye Wizara ya Fedha, lakini fedha hazifiki za kutosha. Kwa hivyo kila mwaka sisi kama wizara tunapata fedha karibu milioni 500, lakini ile ambayo inahitajika ambayo ya zamani haijalipwa, ni karibu bilioni 13.
Naam.
Kwa hivyo taratibu, tangu mimi niingie kwenye usukani wa sekta hii ya wanyama wa pori, tumeweza kulipa zaidi ya bilioni 2 kwa mambo ya fidia za wanyama wa pori.
Naam, kwa hivyo bado tunajibu.
Lazima tuwe na jibu.
Aya, asante sana bwana waziri kwa kuwa nasi kutoka Diani kule kaunti ya Kwale. Tunamalizia hapo Kigoda Chako. Mie ni wako Lofty Matambo, endelea kutazama NTV ukisherehekea.